Kuanzia Jumapili tarehe 19 sehemu hii hapa ni tayari ishabadilishwa jina.
Eh?
Kwa hata kama unafanya safari unakuja hapa ni Mwembe Makundi, sio Mwembe Yanga.
Mwembe?
Mwembe Makundi.
Kwa nini Mwembe Makundi?
Si unajua mwenyewe kilichotokea kwa Mkapa tarehe 18 ndio kikasababisha hilo jina lifanyike hapa.
Kwa hapa panaitwa Mwembe Makundi.
Kuanzia sasa ni Mwembe Makundi. Unavyotaka kuja hapa jamani, nakuja Mwembe Makundi, lakini kijiji cha Mwembe Simba. Neno la Mwembe Yanga peleka Jangwani kule.
Ah, kuna watu hawajaenda.
Hawajaenda. Kama leo unakoga lakini mjini ufiki.
Eh?
Kwa amri ya kamanda nani Jumanne Mlilo. Koga, baki nyumbani, mjini usiende. Kuna shughuli kubwa inafanyika katika ya kinchi. Na ndio ilivyofanyika tarehe 18, na ndio maana tumepata jina la Mwembe Makundi.
Kwa kuna watu walioga lakini
Mjini hajafika.
wakaenda kwa Mkapa lakini
Hawajafika, wamebaki pale. Gusa, achia, baki nyumbani.
gusa.
Achia, baki nyumbani. Na sisi tumekuja na kauli mbiu yetu kwamba tumefurahi hawamo.
Eh?
Tumefurahi hawamo.
Ziara. Umefurahi kweli?
Tumefurahi sana kwa sababu hawa ni watu ambaye hawajitambui kwanza. Na ndio maana ukimwona mwana Simba aina yote anabishana na watu hawa nyuma mwiko hawa, jaribu kumvuta pembeni, mwambie anapoteza muda wake, kwa sababu huwezi kubishana na klabu ambayo wana kihistoria wanasema wamechukua kombe mara 30, lakini tukija katika data za kimataifa unakuta 98 wameanza kushiriki kwenye klabu bingwa 98, walikuwa wa mwisho, walibeba kundi, wamekuja kuingia kwenye fainali hii 2000 na ngapi walivyoingia kwenye fainali ya shirikisho, wameingia robo fainali, wametolewa safari. Na maana yani katika maisha yao yote ya miaka 30 wamefanya vizuri mara mbili.
Eh?
Yani miaka 30, yani wasema kama wana makombe 30, lakini wamefanya mara mbili, wamefanya mara, yani wameingia robo fainali mara mbili. So umeelewa?
Hapo unamaanisha nini?
Yana maana vipi katika kidata kabisa, yani katika masuala ya mpira, kama sisi ambaye kama sisi tunataka kuna nini kufanya biashara, huwezi kufanya biashara namna hiyo ya hasara, umeelewa? Kwa sababu umechukua kombe mara 30. Umechukua kombe mara 30. Umesikia, umechukua kombe mara 30, alafu kwenye mashindano ya kimataifa umesikia umeshiriki mara 4, mara mbili umefanya vizuri, mara mbili umebeba kundi, umeelewa? Kwa hiyo kwa yani kimantiki ina maana kama vipi, yani hiyo ni biashara ya hasara. Na alikuwa namshauri Engineer Hersi aachane na wachezaji, akatafute mashamba, awapeleke kila wachezaji wake wakalime mashamba tu. Hana issue.
Bwana, jana nimeshuhudia michuano ya CRDB, badala ya Jumamosi Young Africans kushinda bao 5, mliingia kwa murka kwelikweli na kuhakikisha kwamba mnakwenda kupata zaidi ya goli 5. Ndicho ambacho kimetokea katika dimba la KMC Complex, goli 6. Ni salamu kuelekea kwa Tabora ama mlidhamiria kuwapiku wapinzani wenu?
Kwanza mimi nashukuru zaidi, yani nawapongeza na nawapongeza klabu ya Yanga kuingia robo finali ya shirikisho.
Eh?
Nawapongeza sana kuingia robo finali ya shirikisho. Kwa sababu huku upande wa shirikisho la CAF wanasema ni kombe dogo. Lakini huku Tanzania inaonekana kombe kubwa sana, kwa sababu naona kina Godi Yanga wamejinasibu sana, wamefurahi, walikuwa wanaimba, yani wameshangilia sana kuwafunga wale watoto goli 5 na kikosi karibu cha wachezaji watano first 11 ya Yanga, nani first 11. Nikukutajia mmoja hapo alikuwepo, kuna nani huyo Shomari nani Kibwana Shomari, Dickson Job, Dube, Mudathiri Yahya, Duke Abuye. Umeelewa? Wachezaji watano ambao wa kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini upande wa Simba sisi tumeona kama ni kawaida, kwa sababu sisi tulikuwa wameingiza wengine, lakini kwa upande wa Simba ni Abdulrazak Hamza peke yake ndio nani, ndio mchezaji namba moja, umeelewa?
Baadaye wakaja wakaingiza wengine.
Ndio mchezaji namba moja ambaye ndio first 11 anaanza kwa upande wa Simba. Yatahatisha majina. Oh, mtu anaweza kauliza bwana, mbona Dibla Fernandes si kikosi cha kwanza kile haanzi kwa Fadlu? Chamou Karaboue haanzi. Si Mutale haanzi. Yani tunakutajia yani watu ambaye ukapeleka upande wa pili ndio first 11 na watapigwa na mizinga 21.
Chasambi,
Haanzi. Yaani taja unaomjua yeye alicheza jana, haanzi kwenye kocha cha Fadlu.
Mutale.
Haanzi. Yaani utataja wote mpaka utamaliza, lakini kina Duchu, kina nani hawaanzi. Kwa hiyo maana ndio huu ni ukubwa wa kikosi cha Simba. Na sisi tumeenda pale sio kwamba sisi tuwafunge goli watu 10 kwa sababu ya kuwalipa. Sisi hatushindani na Yanga hata siku moja. Na ukiona mwana Simba wote anasema anashindana na Yanga, basi huyo bado hajitambui na yuko nyuma sana. Sisi tume develop sana. Sisi tuko matawi ya juu kushinda klabu ya Yanga. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo sisi hapa tunacheza kulingana na timu ambayo inavyokuja, umeelewa? Wala watoto walikuja pale wataka tupishane nao, tukaonyesha kama mkipishana na klabu ya Simba mtapata dhama kubwa zaidi, umeelewa?
Na kama umemsikia nani kapteni wao amezungumzia kwamba wana niliwaambia wachezaji wangu tusipishane na klabu na wachezaji wa Simba, sababu mchezaji mmoja mmoja anaweza kuamua mechi, na ndio kilichotokea jana. Na hii salamu kwa Tabora, tunawaambia vipi Tabora, sio mara yetu ya kwanza kuja pale. Mwaka jana tuliwapigana goli 4.
MC.
Tumewapiga goli 4 mwaka jana kwao pale pale. Mechi ya kwanza Yanga alihamishiwa Tabora nani? Yanga alihamishiwa wapi Tabora, umeelewa? Ama mwaka juzi, sio mwaka jana. Mwaka juzi tumeshabadili mwaka, umeelewa? Sawa sawa. Mwaka juzi tumewapiga Tabora goli 4 pale pale kwa Ali Hassan Mwinyi. Lakini Yanga alihamishiwa mechi ikapelekwa Dodoma. Hatujajua ilipelekwa Dodoma kwa misingi ipi. Wanasema kama uwanja umefungiwa. Lakini kamaliza kucheza Yanga kaifunga goli moja nani Tabora, ukarudisha tena uwanja sababu Simba akaenda kucheza nani pale pale nani Tabora pale. Ali Hassan Mwinyi walikula goli 4. Na tunawaambia kabisa tunakuja. Tunakuja hali ya kuwa tukio kamili, na mkienda vibaya mtakula hata goli 8 kwa Simba hii hapa.
Au zile ni salamu.
Salamu kwa nani hapo? Kwa nani Christina nane Mwagala si. Tunamwambia yani aongee shomba kitu tunakuja.
Badala ya kucheza na Young Africans hatua ya robo finali, nusu finali walicheza dhidi ya Azam FC. Kituo kinachofuata ni finali dhidi ya mnyama Simba. Milioni 50 ndio kama kibindoni. Pengine labda wakifanikiwa kuifunga Simba katika finali, wana uhakika wa kwenda kuichukua milioni 50 ambayo wameahidiwa. Pengine labda kwa hiki na dau hili haliwapi labda shaka.
Sisi alitupi shaka kwa sababu walikutana wabunge, umeelewa? Walikutana wabunge wa nyuma mwiko Dodoma. Baada ya mechi ya Yanga na Dodoma walifanya kikao wabunge, umeelewa, Dodoma wakafanya kikao kwa sababu ya mechi ya Singida. Na Singida aliahidiwa milioni 70, na ndio maana alikuwa anapigana shule. Singida aliahidiwa milioni 70, achana na hii milioni 50. Singida kaahidiwa milioni 70. Kesho mkuta pale anajua mwenyewe, umeelewa? Sisi tunapenda sana timu ziwaidiwe hela. Yaani ziahidiwe hela wanapocheza na Simba, kwa sababu sisi wanatukomaza sisi klabu ya Simba. Tumefurahi zaidi timu kuahidiwa hela kwa sababu kina Jale Chale ya huwa tusingewaona ubora wao. Kwa sababu tungekuwa tunacheza na timu dhaifu ambazo haziahidiwi hela, tungekuwa tunajaji kama hata kwenye kombe la shirikisho tusingeingia robo finali. Lakini Simba toka mechi ya kwanza tunacheza kwa kubeba zege, yani ni kazi ngumu. Watu wanaidiwa hela. Lakini upande wa pili ndio maana tumemwona kocha yule Said Ramovic kazungumzia kwamba ligi yule kaongea kikubwa, kaogopa kufukuzwa. Yule kaongea kikubwa. Na moja kuongea kikubwa kaangalia mechi na Fountain Gate, kaangalia mpira unapigwa Mbagala, golikipa anajificha golini, goli linaingia pale.
Pasua hapo.
Kaangalia mechi na Prison, golikipa anaupasia mpira uende nyavuni. Umeelewa? Sasa wale kwa mzungu wanataka vipi? Kama tunaenda kucheza na timu, nipate timu tafu, niwaone ubora wa wachezaji wangu. Umeelewa? Kwa sababu tuna mashindano ya kimataifa. Lakini kaenda mechi ya Dodoma, aliangalia Dodoma na Simba. Aliona mtiti uliokuwepo pale. Lakini akaenda ndani ya dakika 5 tayari kasha score magoli yake matatu. Jamaa sasa mimi hapa napata ushindani wa namna gani? Lakini kulizungumzia lile akaona hapa, lakini kwa sababu yeye kalifikisha, anajua kabisa mashabiki wa klabu ya Simba ndio mashabiki bora barani Afrika. Mashabiki wa klabu ya Simba ni bora barani Afrika wanaofuatilia mpira kwa hali ya juu, watafikisha ujumbe wetu. Umeelewa? Ujumbe wangu mimi ataufikisha. Ndio akasema na ligi ya Tanzania ni dhaifu. Lakini kwa sasa sisi tumesomea China, tunajua bana hiyo ujumbe akatupa sisi ndio tuwafikishie waajili wake kwamba yeye alichokuwa anazungumzia Said Ramovic kwamba timu yake wakicheza na timu zingine nje ya uwanja ndio unafanyika mpango mkubwa zaidi kuliko ndani ya uwanja. Tumemuona Mecky Maxime alikuwa anataka kupigana mechi ya Simba na nani? Simba na Dodoma Jiji, lakini kaenda mechi na Yanga pale, kaacha wachezaji watano benchi, kamwacha golikipa ambaye ana miezi mitatu hajadaka hata mpira wala hata kufanya mazoezi, ndio kampanga kwenye goli pale, umeelewa? Na golikipa mwenyewe anasema jamani, mimi hapa nimepangwa, sina hata utimamu wa mwili. Kasema golikipa.
Ana fitness.
Kwa hiyo haya mambo sisi tunajua, na kuna mambo mengi zaidi ambayo wanayafanya, lakini hasa mimi nawashukuru zaidi kwanza viongozi wangu wa klabu ya Simba wakiongozwa na Murtaza Mangungu kwamba kila jambo tunalotaka kulilipua sisi hapa wanaliona na wanalifanyia kazi. Kwa sababu tumeona kuna mambo ya uraia yameingia sasa, yani sasa ndio ugonjwa wa uraia umeingia Tanzania.
Huko ndo nilikokuwa nataka nielekee.
Badala ya nini si corona, ugonjwa wa uraia umeingia.